Queen Lumi anasema asalamu alaikum, jibu ni Sheikh Ali Nasor, shukran. Mtu wa pili kujibu Umu Anas AK,
Mfaume huyo mwana bwana ameshinda wiki mbili
mbili
Mara mbili
mfululizo.
mfululizo, hana Marco Kudus asije akapiga hat-trick.
mfululizo.
Sheikh Ali Nasor, Zeina Sheikh Ali Nasor, Salha Ali Sheikh Ali Nasor. Hizo ni ndio.
Hapa cha kuzingatia mfalme kwanza, si tu comment bali tunaangalia pia na vigezo vyetu. Kwa mfano kama tukianza na Queen Lumi, tukiangalia yeye amejibu Sheikh Ali Nasor kwa jibu ambalo yeye amelijibu amepatia, ila tukiangalia na vigezo ambavyo yeye amevizingatia.
Naam. Sawa.
Kwa mfano tukija hapa kwenye
Ameshare.
Ameshare
kushare swali letu tunakuja tunaliona ili hapa, swali letu la Jumatatu ili hapa linaonekana,
ili hapo. Na mashallah. Akashare maswali yote mawili na Ijumaa pia akasha share.
ameshiriki pia.
Tutakuja kuona huko mbele.
Na ukija huku kwenye follow, tunakuja kutafuta Africa TV, tunakuja kuangalia tunamuona pia ameweza kufollow.
Kama tufollow Africa TV. Naam.
Walioshiriki wako wangapi hapo ambao unaona wamejibu comment, wamecomment jibu la swali hilo?
Walioshiriki kiujumla walikuwa sasa hivi kwa wiki hii kidogo walijitahidi, waliweza kufika angalau 20.
Inshallah.
Na hilo swala la Jumatatu, waliweza kufika angalau 20.
Kwenye swali hilo la Jumatatu, sio? Walokidhi vigezo
Waliokizi vigezo ni washiriki watano.
katika 20.
Watano katika 20.
Yeah.
Wengi wameshindwa kushare na
Au amekosa swali.
Wengi wameshindwa kushare na ndio maana nikasema tuzingatie zaidi vigezo ambavyo tunavyoviweka.
wengi hawakushare swali, hawakushare hii post ya swali.
Wengi hawakushare. Unajua kitu ambacho nimekuja kugundua, watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya kushare na kuposti, na kuna wengine nimekuja kuona wanaweka hadi story, kwa hiyo wanashindwa kushare. Namna sahihi ya kushare, unaenda pale kwenye lile swali ambalo limewekwa, kuna kidude hichi hapa kama unaweza kuona, unakibonyeza basi unakuja kuona kabisa umeweza kushare katika account, yani account page yako
Utaona repost.
Kwa lugha nyepesi ni kurepost.
ya kuriposti.
Kurepost
Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa watu wengi, kwa mfano kuna watu baadhi wameshindwa kufanya hivyo vitu. Unakuta labda mtu ameposti swali, tuseme kwa mfano tunakuja kwa huyu hapa, ukiangalia kwa hapa hakuna
Kushare.
akushare kabisa, lakini kwenye kujibu ameweza kujibu, ila amesahau kushare.
Okay.
Sasa sijajua kwa upande wake, lakini kwa wengine kuna baadhi, kama kuna mtu niliweza kumuona muda fulani, yeye aliweza kujibu sahihi, lakini alishindwa kushare, akaweka story. Yaani ile swali aliweka kama
Hakushare ndo alishindwa kufanya.
Akalipost kwenye story.
Kwa namna nzuri ya kushare ni kurepost.
ni kuriposti,
Kurepost ni rahisi, kuna kile kidude pale
Sababu tutumie hiyo lugha ili iwe rahisi mtu kuifanya. Kwa
ili
ukiweka tiki tu
namna nzuri ni kurepost.
ni kuriposti
Tukigusa inaripostika.
na repost.
inajiriposti
Katika watu 20, watu 15 wamekosa kuingia katika draw kwa
Watu 15 ya.
kabisa,
sababu ya kuto kufuata masharti na vigezo.
masharti yaliyowekwa. Na wengine pia
Watu watano ndio wamefuata. Kwa jambo la msingi zaidi ni kuweza kuripost.
Umefanya
Onyesha haraka haraka kwa sababu ya muda, onyesha kile kitufe ambacho ndio haswa cha kuripost. Nenda pale, onyesha pale pa kuripost. Yaani mtu
ni hichi hapa
Ni hicho hapo.
hiyo alama ya kuripost.
Au na ni rahisi sana, ni tiki tu na kibonyeza unakuwa umemaliza.
Maana ukigusa tayari unakuwa umeripost. Haya, hilo ni swali la Jumatatu.
Jumatatu.
Jumatatu
Mfaume, chagulie mshindi wa swali la Jumatatu haraka haraka, na anaashiriwa kuwa muda wetu umetupa mkono.
Muda umetutupa mkono.
Ingiza mkono ndio uzungushe, usilizungushe hivi.
Sawa? Haya, bismillah.
Zungusha na bwana, ili tunasema kinakuja inabidi tutumie duasha lile. Kwa sababu watu tumepata mshindi mmoja alijishindia mara mbili saizi, watu washaanza
Sababu ile inaonekana kwanza moja wafahamu.
kabisa kweli
kuweka walakini. Kwa hiyo inabidi tutumie randomly ili watu wawe wanaona majina, waone likizunguka na waone kichagua.
Wanaona. Kwanza wafahamu, sifahamu majina ya hata mmoja wao katika hizi.
Wewe zungusha, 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 fumba macho.
Na tujue ni nani.
Bana, fumba macho.
Watu waone kama haya. Na macho nimefumba, mkono wangu unatokea juu na karatasi ambayo nakwenda kuichukua ni hii hapa.
Haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Nakwenda kumtangaza mshindi wa siku ya hivi. Nani mlisema mshinda mara mbili mfululizo?
Umwana
Umwanas. Hajashinda mara tatu mfululizo. Alikuwa achukue hat-trick lakini
Mshindi wetu wa leo ni nani Mfaume?
imemkataa. Mshindi wetu wa leo ni mtu wa kwanza kabisa ambaye komenti yake ilionekana pale akifahamika kama Queen Lumi 0017, na huyu ndiye mshindi wa swali la siku ya Jumatatu katika msabaka wetu wa Instagram, na anaondoka na shilingi 25,000. Cha msingi tu hakikishe atu DM namba yake kupitia akaunti yake, atume namba yake ya simu kwenye kurasa za Africa TV kupitia Instagram DM.
25,000 kabisa.
Akishaandika namba ya simu basi pesa yake ataipata muda mchache kutoka Hivi sasa. Na huyu ndio mshindi. Tunakwenda kwenye swali
Alf alf
Alf mabruk,
alf alf mabruk.
mabruk.
Alf mabruk.
Tunamwaga hawa, tunaondoa kabisa, tunaweka wa Ijumaa kwa ajili ya kumtafuta mshindi wa siku ya Ijumaa, na naomba nimkabidhi Dubwasha Bwana Rajabu Msami kwa ajili ya kutafutia mshindi wa siku ya Ijumaa.
Tunaondoa. Kabisa.
Hapa kuna karatasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sawa.
Tuende kwenye swali la Ijumaa, lilikuwa linasemaje?
Sawa, swali la Ijumaa kama linavyoonekana pia kwenye skrini. Swali lilikuwa linasema taja jina la kipindi pamoja na mtangazaji katika kipindi kinachoruka kuanzia saa 10:15 siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa comment kiujumla zilikuwa 15, na kwa mfano tukianza kuanza kwa huyu hapa Zone Tech, yeye alijibu kwa kusema
Kipindi kutoka Mimbarini na mtangazaji ni Isa Nguchuke.
Isa Nguchuke. Kuna huyu naye Salha Ali.
Nasema kipindi kutoka Mimbarini na mtangazaji Isa Nguchuke.
Tukianza na huyu Zone, kwa upande wake yeye pia kosa ni lile lile, au aliweza kunanili, huyu aliweza kushare.
Au alishare.
Aliweza kushare pia tunaweza kuona, na pia tukija kwa upande wa kuangalia kama ameweza kufollow page yetu ya Africa TV, tunakuja kuangalia hapa, tunakuja kuona kwamba ameweza kufollow pia page hiyo hapo inakuja na inasomeka.
Ametufollow.
Kwa hiyo cha kuzingatia zaidi ni kuwa makini
Hivyo vigezo.
wakati unajibu, pia utimize vile vigezo ambavyo vinavyohitajika ili uweze kuwa mshindi. Na tukiendelea kusoma comment za watu wengine ambao waliweza kujibu, kuna mtu hapa anajiita Ndama Bakari, yeye ameandika Mimbarini mtangazaji
Kutoka Mimbarini, na ameandika vizuri, kutoka Mimbarini, mtangazaji ni Isa
Mimbarini ni Isa
Isa Nguchuke.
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 Raj Rajondu anasema jina la kipindi ni kutoka Mimbarini, jina la mtangazaji ni Isa Nguchuke.
Nguchuke.
Kwa hiyo watu 15 ndio walishiriki. Katika watu 15
Watu
Watu
almost nusu
7
7.
kwa nusu, 7 ndio waliweza
kujibu kwa usahihi na waliweza
na kufuata vigezo na masharti vyote.
Vigezo na masharti yetu. Msami, tumtafute mshindi tumtangaze.
Haya, mshindi wetu wa swali hili, mimi nazungusha
kabisa.
Huku umefumba na macho.
nimefumba macho, nazungusha, natoa mkono, naingia, naokota karatasi moja.
Safi.
Mshindi wetu kwa siku ya leo si mwingine ni Atitiki ni bwana. Mshindi wetu kwa siku ya leo ni ndugu yetu Raj Graphics.
Graphics. Raj Graphics. Alf Alf Mabruk.
Alf Mabruk
Raj
Raj Graphics ndio
huyo hapa,
ndio Raj Yondo.
mshindi wetu. Haya, tuangalie uthibitisho. Swali lipo? Ndio, maswali yote mawili
ili hapa
Share maswali yote
aliyaweka.
aliweza,
mawili
Mashallah, safi kabisa bwana Raj.
mashallah.
Je, ametufollow?
Tunaangalia pia kwa upande huo,
Tunaangalia followers. Bwana Raj Graphics pia ame follow page yetu ya Africa TV.
to follow, ametufollow. Ndugu yetu Raj, hakikisha
Hii hapo, mashallah.
imekuja na imetoka,
una 2DM ili uweze
Yeah, amefollow page.
amefollow.
kutumiwa kiasi chako cha pesa ambacho umejishindia. Hakikisha una 2DM kwenye akaunti
Yeah.
Kurasa zetu za Africa TV.
yetu hii ya Instagram, 2DM tu kwamba mawasiliano yako, alafu tutaweza kutumia amana yako ambayo umejishindia.
2DM, mimi ndo mshindi, tuma namba yako ya simu ambayo inapokea pesa.